Unapofikiria tu juu ya Mungu,
we see his power,
unaanza kuona nguvu zake, unaanza kuona mamlaka zake, unaanza kuona mamlaka zake,
we see his might, we see his authority, and we see his dominion.
unaanza kuona utawala wake.
And that is how we were created.
Na hivyo ndivyo tulivyoumbiwa.
In Genesis 1:26
Katika kitabu cha Mwanzo ile sura ya kwanza mstari wa 16,
to 20, believe
anahitaji wewe uamini
that you are worth nothing,
kwamba wewe si chochote,
that you are not like God.
kwamba wewe si kama Mungu.
But yet, in the garden, God placed man
Lakini katika neno, katika hali ya Mungu kumuumba mwanadamu au mtu,
in his image and likeness.
katika ufahamu wake na mtazamo wake,
The devil came up. The devil came and asked Eve,
Shetani alikuja akamuuliza Eva,
good and evil,
tule matunda yote isipokuwa ule mti wa ujuzi wa mema na mabaya,
or else you will die.
na tukifanya hivyo tutakufa.
The serpent said,
Shetani akasema
you will not surely die,
hautakufa,
for God knows
kwa sababu Mungu anajua
that in the day
kwamba siku utakayokula,
you eat of it,
utakapokula tunda hilo,
your eyes will be open
macho yako yatafumbuka
and you will be like God and know good and evil.
na wewe utakuwa kama Mungu, utajua mema na mabaya.
What a lie from the enemy.
Huu ni uongo kwa adui.
He wanted Eve to believe
Alihitaji Eva aamini
that she isn't like God.
kwamba yeye si kama Mungu, lakini
But yet, he said, let us make man in our image and our likeness.
akamwambia Mungu akasema, leta tumfanye mtu kwa mfano wetu na sura yetu, kazi zetu.
Is pride, arrogance, and envy, jealousy. Jealousy, to be jealous of someone.
Anaingia kuleta chuki au wivu kwa ajili ya mtu mwingine,
And to be full of yourself.
na unaanza wewe mwenyewe ndani yako.
Cain did not know how to give his first to God.
Unaposhindwa kujua jinsi ya kujitoa kwa Mungu,
The Word of God says,
neno la Mungu linasema
in the process of time,
katika mchakato wa upendo
it came to pass
alikuja mchakato wa kutoa sadaka kwa ajili ya Mungu
that Cain brought and so Cain didn't give his offering immediately.
wa Kaini na Habili. Kwa hiyo Kaini hakuweza kutoa kile ambacho Mungu alikihitaji,
He waited till things were okay.
akatafuta katika vile ambavyo vimebaki baki.
He first used his fruit.
Baada ya kuvitumia vile vilivyobakia,
He first took for him,
akavichukua
and then afterwards,
vizuri kwa ajili yake, na baada ya hapo
he gave to God.
vile vilivyobakia akavipeleka kwa Mungu.
He thought, oh, it's okay.
Aliona ni sahihi na ni sawa,
God can have my second best.
Mungu anaweza akachukua vile vitu vya pili baada yangu.
God wants your very best.
Mungu anachohitaji ni wewe na moyo wako wa kweli,
And he wants your first.
na anachokihitaji Mungu ni kile cha kwanza.
Cain lived for himself first.
Kaini aliwekeza kwa ajili yake kwanza,
When God didn't accept his offering,
na wakati Mungu hakukubali ile sadaka yake,
he became angry
akaingia kwa na chuki,
and he killed his brother Abel.
akaenda kumuua ndugu yake Habili.
Instead of seeking God's forgiveness,
Badala ya kusimama na kunyenyekea mbele za Bwana kwa ajili ya rehema,
he killed his brother.
akachukua tena dhambi ya pili kutoka kwenye chuki, akamuua kaka yake.
He could have asked Abel,
Angeweza kumuuliza Habili,
help me.
umewezaje?
But he became jealous
Lakini akaingiwa na chuki.
and he didn't love his brother anymore.
Kwa hiyo akaanza kumchukia ndugu yake,
Instead of learning from his brother,
akaanza kuachilia chuki kubwa kwa kaka yake,
he killed his brother.
na akaamua kumuua kaka yake.
And sometimes we don't physically kill the person,
Wakati mwingine tunashindwa kumuua mtu kawaida,
but we go and gossip about them.
lakini tunaua kwa vinywa vyetu kwa kuwasengenya na kuwasema mabaya.
We go tell people stories about them.
Tunaanza kuambia watu baya juu ya watu wale,
Stories that isn't true.
na habari hizo si za kweli,
Because we are jealous.
kwa sababu ya chuki
And we are full of ourselves.
na kwa sababu tumejaa tukitamani kuona mema tu kwa ajili yetu wenyewe.
We ask, how can God use them?
Tunaanza kusema inawezekanaje Mungu kumtumia yule,
But God can't use us.
lakini Mungu anaweza kututumia sisi.
We must come to a place. We must come to a place
Tunahitaji kuenda katika nafasi
where we are willing
ambayo tutakuwa tayari kujifunza
to learn from our brothers and our sisters.
kutoka kwa dada na kaka zetu,
And we must cover them. We must cover them
alafu tunaenda kujishikamanisha au kujiungamanisha
and love them.
katika upendo.
Cain didn't even feel sorry.
Kaini wala hakuweza kujisikia kwamba amefanya jambo baya,
And he dishonored God.
akaacha kumheshimu Mungu.
And sometimes we dishonor our leaders.
Na wakati mwingine hata sisi tunatua na mfano wa Kaini kwa kutokuheshimu viongozi wetu.
And that's point number 2.
Na hiyo ndiyo pointi ya pili.
How does the enemy entangle us?
Ni kwa jinsi gani shetani anaweza kutukamata
He sets a trap for us
na anaweza kutuzuia kuweka mipaka kati yetu
to disrespect
na kuharibu kusudi la Mungu kwetu.
and gossip about our leaders.
Ni kuruhusu sisi kuwa sehemu ya masengenyo, kunena vibaya juu ya viongozi wetu.
In Genesis,
Katika kitabu cha Mwanzo,
after Noah came out of the ark,
baada ya Nuhu kutoka katika safina,
he went to his tent
alienda katika eneo la nchi kavu,
and he got drunk. He got drunk.
akawa amelewa,
He laid naked,
akawa amevua nguo zake, amebaki uchi,
and his son Ham came in.
na mtoto wake akaingia,
And he saw his father in his nakedness.
akamuona baba yake akiwa uchi.
Instead of covering his father,
Badala ya kumfunika baba yake,
he ran off to tell his brothers.
akatoka na kwenda kuambia ndugu zake.
Sometimes our leaders might make a mistake,
Wakati mwingine sisi pia kama wazazi tunafanya makosa.
and instead of gossiping about it,
Sasa tunaenda tena kutumia makosa yale na kwenda kuyasema kwa watu wengine.
we must cover them in prayer.
Tunahitaji kuona baba yako, mama yako wa kiroho, kama kuna vitu haviko sawa, unachohitajika ni kuchukua nafasi kwenda mbele za Bwana kwa maombi na kumfunika kwa vazi la maombi katika yale madhaifu uliyoona.
In Ephesians, the Bible says, do not give the devil
Katika kitabu cha Efeso, Biblia inatuambia usimpe shetani nafasi.
a gap. So when somebody comes to you
Sasa anapotokea mtu anakuja kwako
to want to talk about your leader,
kukuambia kitu kuhusiana na baba yako, unachopaswa wewe cha kwanza ni kunyamaza,
them. And you must respect your leader
na cha pili ni kuongea kwa kiongozi wako na kwenda kuomba.
and pray. Actions
Siku zote adui anatengeneza hali yoyote ya kututoa sisi katika uwepo wa Mungu
so that we can miss our blessing.
ili tuweze kwenda mbali na baraka zetu.
And in Genesis,
Na kupitia kitabu hichi cha Mwanzo,
because Ham dishonored his father, because Ham disrespected his father,
katika kitabu cha Mwanzo kizazi kikapita katika laana
because of disrespect.
kwa sababu ya kutokuwa na nidhamu.
So be careful
Sasa kuwa makini sana,
not to dishonor
usidharau.
and not to disrespect
Unahitaji kuwa na nidhamu
who God placed
kwa yule ambaye Mungu amemuweka mbele yako kukuongoza wewe.
to lead you. His brothers was blessed.
Kaka zake walibarikiwa,
His brothers' children
watoto wa kaka zake wakabarikiwa, lakini kwa sababu
was blessed. But because of disrespect
ya kutokuwa na heshima na kwenda kumtangaza na kumdharau baba yake,
and gossip and dishonoring, generations were cursed.
yeye na kizazi chake kikapata laana.
Let us honor our leaders.
Hebu tuamue na kwa moyo wa dhati kabisa kuheshimu viongozi wetu.
Amen. Let us honor our leaders.
Tuwe tayari kuwaheshimu viongozi wetu.
Let us serve them faithfully.
Tuwaheshimu kwa uaminifu sana na tuwatumikie kwa uaminifu pia.
Amen.
Amen. Namba 3,
How does the devil trap us?
ni kwa namna gani shetani anaweza kutukamata au kutudanganya?
With rebellion.
Kwa kutufanya sisi kuwa waasi.
In Genesis 11,
Kitabu cha Mwanzo ile sura ya 11, ilikuwa na lugha moja na usemi mmoja. Ikawa watu waliposafiri pande za mashariki, waliona nchi tambarare katika nchi ya Shinari, wakakaa huko. Wakaambiana, haya na tufanye matofali tukayachome moto. Walikuwa na matofali badala ya mawe na lami badala ya chokaa. Wakasema, haya na tujijengee mji na mnara na kilele chake kifike mbinguni, tujifanyie jina ili tusipate kutawanyika usoni pa nchi yote. Bwana akashuka ili auone mji na mnara waliokuwa wakiujenga wanadamu. Bwana akasema, tazama watu hawa ni taifa moja na lugha yao ni moja, na haya ndiyo wanayoanza kuyafanya, wala sasa hawatazuiliwa neno wanalokusudiwa kulifanya. Haya, na tushuke huko tuwachafulie usemi wao, ili wasisikilizane maneno wao kwa wao. Basi Bwana akatawanya huko kutoka huko waende usoni pa nchi yote, wakaacha kuujenga ule mji. Kwa sababu hiyo jina lake likaitwa Babeli, maana hapo ndipo Bwana alipoichafua lugha ya dunia yote, na kutoka huko Bwana akawatawanya waende usoni pa nchi yote.
amen.
Amen.
So the people
Tunaona watu
built this tower
ambao waliamua kujenga mnara
so they can sit in heaven
ili waweze kukaa mbinguni kama Mungu.
like God. They wanted
Walihitaji
to make a name for themselves.
kujenga vitu kwa ajili yao wenyewe.
They wanted honor.
Walihitaji heshima, walihitaji kutukuzwa, walihitaji Mungu kuwatukuza au utukufu wa Mungu uwe juu yao.
They wanted praise. They wanted God's glory. And if we remember the story,
Na tunapofikiria kukumbuka hadithi hii,
Satan was kicked out of heaven
tunaona pia shetani alikuwa ametolewa nje ya mbingu
for the very same reason.
kwa sababu ya jambo hilo hilo la kutaka kuwa kama Mungu.
We were made like God,
Alitaka kuwa kama Mungu.
but we weren't made to take his glory.
Tunaweza kuwa kama Mungu, lakini hatuwezi kuchukua utukufu wake.
All glory belongs to God.
Utukufu wote ni wa kwake.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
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 So when we say Bwana asifiwe,
Tunaposema praise the Lord, kwamba jina lake ni kuu sana na kuinuliwa juu.
we his name high. So how we walk
Sasa jinsi tunavyotembea na jinsi tunavyosema ni kumuinua yeye.
and how we talk needs to honor him. So watch what you say.
Sasa linda na angalia sana kile unachosema,
Watch where you walk.
kile unachosema na kile vile unavyotembea
And watch who you sit with.
na kile unachokaa au nani unayekaa naye,
Because it was people that came together
kwa sababu watu wanapokuja kukaa karibu wanaanza kuanza kujadiliana juu ya mtu fulani.
and they discussed amongst one another. How can we get glory?
Hivi tunawezaje kupata utukufu alionao?
Glory doesn't belong to man.
Utukufu haupo kwa ajili ya mtu.
Glory belongs to Jesus.
Utukufu ni